بسم الله الرحمن الرحيم. ماذا تكلمنا بالأمس يا أبا فهد؟ فضل مجالس الذكر، وقلنا نستكمل بإذن الله وتوفيقه وإعانته بعض أيضا ما بقي من فضائل الذكر. فهذه المجالس كما ذكرنا بالأمس بأن الله سبحانه وتعالى يذكر أهلها، فاذكروني أذكركم. ولهذا يقول عبد الله بن عون رحمه الله في كلام بليغ جميل، يقول: ذكر الناس داء وذكر الله دواء. قال الذهبي رحمه الله معلقا على هذا الأثر، قال: نعجب من أنفسنا من غفلتنا ومن جهلنا عندما نهتم بالداء ونترك الدواء. نهتم بالداء ونترك الدواء. ذكر الناس داء، نعم، لابد أن تقع، لابد أن تقع، إما في قدح أو في غيبة أو في نميمة، لا يسلم. ذكر الله دواء. قال: ولا يذوق هذا الدواء إلا من أدمن على ذكر الله وطرق الأبواب، فهذا الذي يشعر بهذا الدواء. ولهذا يقول أحد السلف: ثلاث أشياء إذا لم تشعر بحلاوة العبادة معها فقد فقدت حلاوة العبادة. ثلاث أشياء إذا لم تشعر معها بحلاوة العبادة تكون قد فقدت حلاوة العبادة. قال: القرآن، قراءة القرآن، والصلاة، وذكر الله. إذا فعلت هذه الأمور الثلاثة ولم تشعر بطمأنينة ولا حلاوة ولا راحة ففتش عن قلبك فإنه مريض. إذن ذكر الله سبحانه وتعالى دواء، فيحرص الإنسان على الدواء ويترك الداء، وهذا لا يكون إلا في مجالس الذكر. هذا الدواء والبعد عن الداء لا يتحصل عليه المرء إلا في مجالس العلم، في حلق الذكر، قال الله، قال رسول الله. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن رزقهم الله الدواء وأبعد عنهم الداء. نعم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na darasa yetu, ikiwa jana tukieleza tukumbushana miongoni mwa fadhila za kuhudhuria vikao kama hivi vya khairi, miongoni mwa faida zake kama nilivyotaja jana, yani mwenye kuhudhuria vikao kama hivi anakuwa ni mwenye kutajwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitajeni na mimi nitakuwa ni wenye kuwataja ninyi. Kwa hivyo inahitajika kwamba kila mtu aweze kujitahidi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi, ni jambo ambalo ni zuri. Na kadhalika pia vile vile anataja athari moja ya Abdullah bin Aun akielezea kwamba dhikru nnas da wa dhikru Allahi dawa, Kuwataja watu na kuwasema watu, haya ni maradhi, na unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni dawa ya hayo maradhi. Na kieleza pia Imamu Dhahabi ameelezea mualliqan, akitoa taalika katika athari hii kwamba anasema kwamba naajabu min ghaflatina wa min jahlina, tustaajabu na kughafilika kwetu na ujahili wetu, kwa namna ambavyo sisi natruku dawa, tunaacha dawa tunaenda kwenye daa. Yani badala watu waende kwenye dawa wanachukua ile maradhi, nayo ni hali ya kuangukia katika swala zima la kuwataja watu na kuwasema watu, ima ghiba au namima, wanaghafilika na swala la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaeleza kwamba hali hii ya kumtaja Allah haiwezi kupatikana kwa mtu ila ni yule ambaye anahudhuria majalisi za khairi kama hivi. Yani ukiwa unahudhuria vikao kama hivi utakuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama hauna time na vikao kama hivi vya khairi hautokuwa ni mwenye kumtaja Allah. Na hivyo hivyo kaeleza pia sehemu nyingine kwamba moja ya masalaf walikuwa wakisema kwamba vitu vitatu akiwa navyo mtu anakuwa ni mwenye kupata nini? Swala ya anapata utulivu kwenye ibada na utamu wa ibada. Kaeleza walivyotaja, mtu anapokuwa ni mwenye kukithirisha kuisoma Qur'ani, soma Qur'ani mara kwa mara kwa kuzingatia na kwa kutadaburi aya zake, anakuwa ni mwenye kupata yani ile utamu wa ibada na ladha ya ibada. Vile vile akaeleza pia vile vile mtu ambaye anatulizana kwenye swala yake anapata ladha na ibada ya swala, kadhalika huyu anapata nini? Anapata uhalisi, ule utamu halisi wa ibada. Na kadhalika pia vile vile akaelezea sehemu nyingine ya mwisho ambayo ni sehemu inayokusudiwa dhikrullah. Yani vitu vitatu hivi mtu akiwa navyo vitamjalia na vitamsaidia aweze kupata utulivu kwenye ibada na kadhalika apate utamu wa ibada. Na kama nilivyotangulia kueleza kwamba yani huwezi kuvihakiki vitu hivyo na swala zima la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ila utakapokuwa ni mtu ambaye unahudhuria vikao kama hivi vya kumtaja Allah, kwa sababu kama alivyotangulia kusema ni dawa. Yani unapokuwa ni mwenye kumtaja Allah mara kwa mara, yani swala la kumtaja Allah ni dawa ya maradhi mbalimbali ambayo yanakusibu katika moyo wako, maradhi ya ghafla na mengineyo, na itakuwa pia vile vile umepunguza maradhi. Kwa hivyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wenye kukimbilia kwenye dawa na tukae mbali na dawa ambayo ni maradhi.
وبنحو أثر عبد الله بن عون أيضا جاء عن ابن عمر رضي الله عنه في زمن الفتنة بين عبد الله بن الزبير وبين الحجاج، كان ابن عمر رضي الله عنه يصلي معهم، كان إما أن يصلي مع عبد الله بن الزبير أو يصلي مع الحجاج، المهم متى ما جاء الوقت صلى مع هذا أو مع هذا، ولكن كان لا يقاتل معه. فسئل عن هذا فقال: إذا دعونا إلى الله أجبناهم، إذا دعونا إلى الله أجبناهم، وإذا دعونا إلى غير ذلك تركناهم. يعني إذا دعونا إلى الله عندما يقول حي على الصلاة يلبي، وأما في أمور الفتنة ما كان يجيب. ونعم، فمن دعاك إلى الله أجبته، ومن دعاك إلى غير ذلك لا تجبه. أيضا من فضائل هذه المجالس العظيمة أن الله يغفر الذنوب، كما في الحديث الصحيح: إن لله ملائكة يطوفون يلتمسون حلق الذكر، فإذا وجدوا من يذكرون الله عز وجل تحفهم الملائكة حتى يصلوا إلى عنان السماء، فيسألهم الله وهو أعلم: كيف وجدتم عبادي؟ فيقولون: وجدناهم يسبحونك ويهللونك ويحمدونك ويمجدونك. قال: فهل رأوني؟ قالوا: لا والله ما رأوك. قال: فكيف لو رأوني؟ قالوا: لازدادوا لك تحميدا وتمجيدا. قال: ماذا يسألونني؟ قالوا: الجنة. قال: وهل رأوها؟ قالوا: لا. قال: فكيف لو رأوها؟ قالوا: لكانوا أشد لها طلبا. قال: ومما يستعيذون؟ قالوا: من النار. قال: وهل رأوها؟ قالوا: لا والله ما رأوها. قال: فكيف لو رأوها؟ قال أو قالوا: لكانوا أشد منها فرارا وبعدا. قال: أشهدكم أني قد غفرت لهم. يا لها من منقبة عظيمة. قالوا: يا رسول الله، إن فيهم فلانا إنما جاء لحاجة. قال: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. انظر الصحبة الطيبة في مجالس الذكر، ذلك الجليس السيء لا يشقى بهم بل ينفعونه ويكونون سببا في مغفرة الله له. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم، يعني ما جاء لغرض آخر لكن جلس معهم. فالشاهد: أشهدكم أني قد غفرت لهم. والله منقبة عظيمة لمن تأمل وتفكر، لكنها الغفلة والسهو واللهو والدنيا وما شابه ذلك. نسأل الله السلامة والعافية. نعم، تفضل.
Kiongezea sehemu nyingine kuhusiana na athari ambayo tumeitaja ya Abdullah bin Aun, kiongezea pia kuhusiana na athari nyingine ya Abdullah bin Umar kipindi cha zama za fitna iliyotokea baina ya Abdullah bin Zubair wa Hajjaj, akieleza kwamba ilipotokea ile fitna Abdullah bin Umar alikuwa akiswali pamoja nao, na maana kwamba ilikuwa ikitokea kama wakati wa swala umefika, yuko na upande wa Abdullah bin Zubair anaswali pamoja nao, lakini pia ikipatikana imetokea labda wakati wa swala umefika, yuko upande wa Hajjaj anaswali pamoja nao. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivyo? Akasema kwamba yani idha da'auna ila Allah ajabnahum wa idha da'auna ila ghairihi fala, kwamba wakituita sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunawaitikia. Na maana akimaanisha kwamba ikitokea kwamba pamenadiwa hayya ala sala, anaswali na upande wowote ule ambao swali imemdiriki akiwa kule, lakini kama akiitwa kwenye upande wa fitna iliyokuwa ikijiri baina yao hawezi kuitikia katika masala ya fitna. Alikuwa akiswali pamoja na kundi lolote, lakini kwenye fitna iliyojiri baina ya pande zote alikuwa hajashiriki kwa upande wowote. Kwa hivyo ni namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akamwepusha na masala ya hayo ya fitna. Kisha akaendelea kuelezea miongoni mwa faida za vikao kama hivi vya kheri, kwa miongoni mwa faida zake kuhudhuria vikao vya ilmu kama hivi ni sababu miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi, kama ilivyokuwa katika hadithi sahihi kwamba kuna malaika wa Allah yatufuna fi turuq, wako malaika wa Allah wanazunguka kwenye njia mbalimbali, yaltamisuna hilaqu dhikri, wakiwa ni wenye kutafuta vikao vya dhikri, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wale malaika wa Allah wakiwakuta watu wameketi mahala wakimtaja Allah, qaadu ma'ahum, wanakuwa ni wenye kuketi pamoja na wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaeleza kwamba na uketiji wao wa malaika wanawazunguka wale ambao wanamtaja Allah kwa kila pande, mpaka imefika mahali wanajipanga mpaka wanafika mbinguni. Na kadhalika kufika kule mbinguni, Allah anawauliza, huwa a'lamu bihim, Allah anawauliza hao malaika, yani vipi mmewakuta waja wangu? Wanamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, tumewakuta hali ya kuwa wanakusabihi wewe, wanakuhimidi na wanakutukuza wewe. Wanapomwambia Allah subhanahu wa ta'ala hivyo, alafu Allah anawaambia, je, kwani wameniona mimi? Wanasema la, hawakuona. Allah anawaambia, na hali ingekuwaje laiti kama wangekuwa wameniona mimi? Malaika wanajibu kwamba wangekuwa ni wenye ziada katika kutukuza na kukusabihi wewe. Kadhalika wanakauliza, Allah akauliza tena malaika kwamba wanaomba nini? Wakaeleza malaika kuwa wanakuomba janna. Kadhalika hivyo hivyo Allah akauliza malaika, je, wameiona hiyo janna? Malaika wanajibu hapana. Kisha Allah anawaambia, vipi laiti wangeiona hiyo janna? Malaika wanajibu pia kwamba wangekuwa wameiona janna, lakanu ashadda minha talaba, wangekuwa ni wenye kuwa na jitihada ya hali ya juu katika kuiomba hiyo janna. Na pia vile vile katika masala mengine akauliza kwamba wanajikinga na nini? Akamwambia Allah kwamba wanajikinga na moto. Pia anauliza kwamba je, wameuona moto? Jawabu likatokea kwamba hawakuona. Na pia vile vile Allah akauliza kwamba vipi kama ungekuwa ungeuona moto? Jawabu likatoka pia kwamba wangekuwa ni wameuona moto, wangekuwa ni wako na hali ya kuukimbia mno huo moto wa Jahannam. Na kadhalika baada ya hayo masala yote, mwishoni Allah akaeleza kwamba nakushuhudisheni anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimekwisha wasamehe. Allah akaeleza katika maelezo hayo kuambia malaika kwamba nimekwisha wasamehe. Malaika wakamwambia, katika hao watu ambao wamekaa kwenye hilaq ya dhikri ya kukutaja wewe, fihim fulani, kwamba yuko fulani, kuna mtu miongoni mwa wale ambao wako kwenye hilaq hakuja kwa ajili ya dhikri, inama jaa lilhaja, kwa yeye amekuja kwa ajili ya haja yake tu, wala alikuwa hana lengo labda la kukaa kwenye hicho kikao cha khairi cha kukutaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia fadhila za vikao kama hivi. Allah akasema kwamba humul qaum la yashqa bihim jalisuhum, kwamba ni watu ambao ni watu wa khairi hao ambao hawezi kupata ubaya yule ambaye amekaa pamoja nao. Hata kama mtu muovu amekaa na hao watu wema, na yeye kadhalika atapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya nini? Ya fadhila na ubora wa kikao cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kikao ambacho kama nilivyotaja mwanzo, vikao hivi ni sababu ya kusamehewa madhambi, kama ilivyokuwa katika hii hadithi tumeitaja. Mwisho wa kikao Allah anatoa ushuhuda kwa malaika wake, anni qad ghafartu lahum, mimi nimekwisha wasamehe. Na kadhalika hata kama ametokea mtu amekuja labda yeye hana lengo la kuja kukaa kusikiliza dhikri, amekuja kwa haja yake, lengo lake fulani, labda anasubiri mtu au kuna kitu anasubiria, na yeye kadhalika anaingia katika jumla ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala.
وأيضا من فضائل هذه المجالس الطيبة معرفة أن الله سبحانه وتعالى أراد بك خيرا، معرفة الخيرية للعبد بنص قول النبي عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وحضورك إلى مجالس العلم فقه في دين الله سبحانه وتعالى، وبذلك يطمئن قلبك بأن الله سبحانه وتعالى أراد بك خيرا. وليس كل واحد يوفق إلى هذه المجالس، فالله يصطفي لها من يشاء. الله سبحانه وتعالى يصطفي ويجتبي لهذه المجالس من يشاء من عباده، كما أنه قسم الأرزاق وفاضل بينهم في الأرزاق ورفع الدرجات، أيضا فاضل بينهم في أمور الدين.
فتجد بعضهم لا ينشط لمجالس العلم ولا الذكر، ينشط للدنيا. وتجد البعض الله سبحانه وتعالى يوفقه ويحرص ويجاهد نفسه وهو يسمع تلك الأحاديث والآيات في فضائل هذه المجالس فيشعر برغبة، لأنه اليوم حي غدا ميت وما يدريه. وكم تطرق أسماعنا من أناس لا زالوا شبابا يموتون فجأة. ومعلوم بأن موت الفجأة لم يكن إلا على كبار السن في الغالب، تأتي جلطة إما بسبب سكر، ضغط، أسباب، لكن أن تجد شاب يموت فجأة هذا كان نادرا، والآن صار كثيرا. إذا الإنسان يستعد ويقدم لنفسه الأعمال الصالحة ويحرص على مجالس العلم والذكر، فإنها من أكثر ما يكون أجرا، من أكثر الأعمال أجورا ومرتبة عظيمة. أيضا كما تقدم أن الله سبحانه وتعالى يباهي بهذه المجالس الملائكة، يباهي بهم أي يثني عليهم أمام الملائكة، يقول: هؤلاء عبادي يذكرونني، ويمدح فيهم جل وعلا. كما في الحديث أن معاوية رضي الله عنه خرج على أصحابه وهم مجتمعون في المسجد، فقال: آه الله، ما أجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمده. قال: ما أجلسكم إلا هذا؟ قالوا: والله ما أجلسنا إلا هذا. قال: ما استحلفتكم تهمة لكم، ولكن كنا في المسجد فخرج علينا النبي عليه الصلاة والسلام فقال: ما أجلسكم هنا؟ قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمد على ما هدانا الإسلام. فقال: آه الله، ما أجلسكم إلا هذا؟ قالوا: والله ما أجلسنا إلا هذا. قال: فإن الله يباهي بكم الملائكة، يباهي بك، يثني عليك أمام الملائكة. فانظر إلى هذه الفضيلة العظيمة. ولهذا أمر الله رسوله وقال: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. هذا في الظاهر. ثم ذكر الباطن وقال، وهو كما يقال مربط الفرس، يريدون وجهه، يعني ما حضر رياء وسمعة أو ليقال فلان يحضر أو فلان كذا، لا، يريدون وجهه. ولهذا علامة المحب لهذه المجالس في أي مكان كان يحرص على الحضور، هذه علامة. الذي هو محب لمجالس الذكر ومجالس العلم تراه في أي مكان نزل يعلم أن هناك مسجد، مساجد أهل السنة، قال الله قال رسول الله، لا إثم لا بغي لا قطيعة رحم، يعني مجالس خالية من المعاصي. وإلا المجالس التي فيها أوزار وفيها قيل وقال وفيها طعن وفيها ذم وفيها غيبة، هذا لا يجوز لك أن تحضر ولو كان من أفضل مساجد الدنيا، لأن الله سبحانه وتعالى يقول، من يذكرنا بالآية؟ أحسنت، وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم، اتركهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد، قم مع القوم الظالمين، كان من كان وفي أي مسجد كان. احرص على المساجد التي تقربك إلى الله سبحانه وتعالى، لا مجالس أهل البدع، لا مجالس أهل التبليغ، لا مجالس التصوف، لا مجالس القيل والقال والفتن. قال الله قال رسول الله على فهم سلف الأمة. فاحرص على هذه المجالس أينما كنت.
وإياك ثم إياك أن تحضر ليقال. سمعنا أن بعضهم يحضر في أحد المساجد، لماذا؟ قال لغرض تجاري. استغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لغرض تجاري، يعني عنده مصلحة تجارية. طيب يا أخي تحضر، الله يقول يريدون وجهه، ما قال يريدون أمر من أمور الدنيا. يعني بينه وبين واحد من أمور تجارة، إذا رآه هناك يعني سهل له المساعدة. يريدون وجهه. انتبه، متكلما ومستمعا، انتبه لهذه اللفظة، وقف معها وضع تحتها 1000 خط. يريدون وجهه. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زهرة الحياة الدنيا، تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. فرط. نعم، بارك الله فيكم. فالإخلاص عزيز، الإخلاص عزيز، من بحث عنه حافظ عليه هنيئا له. وإذا افتقده الإنسان صار كالمسافر الذي يحمل التراب فوق ظهره، أتعب نفسه وأكلها وما استفاد من ذلك شيئا. يريدون وجهه. يستحضر الإنسان الأجر ويستحضر الإخلاص ويجاهد نفسه، ويجاهد نفسه. نعم تفضل.
Sehemu nyingine inayofuatia miongoni mwa faida za kuhudhuria vikao kama hivi vya khairi vya kujifunza dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, faida nyingine ni kwamba yule ambaye mwenye kuhudhuria vikao kama hivi ni alama na dalili kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtakia khairi mtu yule. Yani ukijiona kwamba nafsi yako ni nyepesi kuhudhuria vikao vya ilmu kama hivi, jua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala arada bika alkhair, Allah amekutakia khairi wewe, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, kwamba yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtakia khairi anampa fiqhi katika dini, anampa ufahamu kwenye dini yake, na hawezi kupata ufahamu wa dini yako kama uko mbali na vikao kama hivi. Kwa hivyo hii ni fadhila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhila hii anawachagua wale anaowataka katika waja wake. Kwa hivyo ukijiona kwamba wahudhuria vikao kama hivi, fahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua na amekukhtari kwa ajili ya khairi kama hii, kwa sababu hii ni kama vile riziki. Masala ya riziki Allah amegawanya kwa waja wake kwa kadri mbalimbali na kwa kiasi mbalimbali. Hivyo hivyo swala la kuhudhuria vikao kama hivi ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa baadhi ya waja wake. Kwa hivyo ukijikuta kwamba unahudhuria, shukuru Allah na uweze kujitahidi kudumu katika hili. Na kaeleza kwamba hawezi kujitahidi kuhudhuria kwenye vikao hivi ila ni yule ambaye amezihudhurisha zile hadithi na ayati mbalimbali zinazohimiza juu ya vikao hivi kwenye fikra yake na mawazo yake, na ataweza kujua fadhila za vikao kama hivi. Kwa hivyo ni khairi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijalia na anaikhitari kwa baadhi ya waja wake. Kadhalika pia vile vile kama alivyotangulia kutaja katika sehemu ya nyuma kwamba vikao kama hivi, mwenye kuhudhuria vikao kama hivi vya khairi, kwamba kadhalika pia Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahi bikumul malaika, yani watu wenye kuhudhuria vikao vya ilmu kama hivi Allah anawataja kwa kuwasifu watu hawa wenye kuhudhuria vikao vya ilmu mbele ya malaika wake. Allah anawataja yani Wale waja wake wanaohudhuria vikao vya ilmu mbele ya malaika wake, kama ilivyokuwa katika hadithi ambayo aelezea Muawiya, siku moja alitoka kwa watu wake akawakuta wamekaa hilaf, wamekaa katika halaka, akawauliza kwamba ni kitu gani kimewaketisha hapa? Yani akauliza ma ajlasakum huna, kwamba ni kitu gani ambacho kimewaketisha ninyi hapa? Wakasema wale watu wake kwamba sisi tumeketi hapa tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tutaka msamaha kwa Allah. Aliposikia majawabu haya Muawiya akawaambia, Allahu ma ajlasakum ila hadhihi, kwamba ni kama vile anawapisha kwamba nawaapisheni kwa Allah, hakuna chochote kingine kilichowaketisha hapa ila ni hichi tu. Wakamwambia kwamba ni hakuna chochote kingine ambacho kilichotuketisha hapa ila ni hichi tu cha kumtaja Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Karudia tena mara ya pili, kwa majawabu yao ni yale yale. Baada ya kuwa amejibiwa hivyo, akamwambia kwamba mimi sijawaapisheni ninyi kwa kuwatuhumu nia zenu au kwa kuwatuhumu kile mnachokifanya, bali mimi siku moja tulikuwa tumekaa, akielezea Muawiya, alafu akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwetu akakuta tumekaa, na akatuambia kwamba mmeketi hapa kwa mwafanya nini? Tukamjibu kwamba sisi tumeketi tunamtaja Allah, tunamhimidi Allah. Akawa amewapisha hivyo hivyo kama Muawiya alivyowapisha watu wake. Mwishoni akawaambia kwamba mimi nimewapisheni, sikuwapisha kwa kuwatuhumu, ila Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bikumul malaika, Allah anakusifuni ninyi na anakutajeni kwa wema mbele ya malaika wake. Kwa hivyo kitendo cha kumtaja Allah ni kitendo ambacho chenye fadhila kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye amefahamu ahadith na ayat, bila shaka moyo wako utakuwa ni mwepesi kuhudhuria vikao vya nini, vya ilmu. Na kadhalika akaeleza pia, yani mtu ambaye ameshajua umuhimu wa vikao kama hivi lazima atakuwa na jitihada ya kuhudhuria, na wala hawezi kurudi nyuma hata kidogo, na wala hawezi kughafilika. Atakuwa ni mwenye kupupia kuhudhuria vikao vya ilmu mahala popote pale, maadamu ni kikao ambacho cha ilmu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, atahudhuria kwenye kikao kile ili aweze kupata faida. Kikao ambacho ni qala Allah wa qala Rasul, ufahamu wema waliotangulia, atahudhuria pale ili aweze kupata faida sehemu yoyote ile, kwenye masjidi yoyote, masjidi ya Sunna wal Jamaa, atahudhuria pale ili aweze kustafidi. Na anakuwa ni mwenye kuhudhuria pale, hawezi kusikiliza ila ni maneno ya khairi tu, na wala si vikao vya fitna. Na kama ni kikao cha fitna haifai kuhudhuria pale, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwamba idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, kwamba ukiona watu ambao wanafanya khawd, wanafanya mchezo na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kawa ni kwenye vikao vyao ni vikao vya fitna, vikao ambavyo vinaangukia kuharibu heshima za watu na kusema watu, vikao vile haifai mtu kuketi pale hata mara moja. Na kama ikitokea labda shaitani labda amekusahaulisha, usiendelee kukaa baada ya kuwa umekumbuka kwamba kikao hichi ni kikao ambacho si cha khairi. Kwa hivyo lazima mtu aweze kuwa makini, maadamu ni kikao cha khairi cha kufunzwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa ufahamu wema waliotangulia, kaa pale ustafidi mahala popote, na kadhalika uweze kuhudhuria pale kwa ajili ya Allah, kama alivyoeleza Allah pia sehemu nyingine, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, kwamba isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao ni kumuomba Allah, wenye kumtaja Allah, wanamuomba Allah asubuhi na jioni. Yani isubirishe nafsi yako pamoja nao ukiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wao. Na kadhalika Akaelezea sehemu inayofuatia, yuriduna wajha, wale ambao wanamuomba Allah asubuhi na jioni, ambao Allah anatuelekeza tuweze kusubiri pamoja nao, ni wale ambao yani kikao chao na kuomba kwao ni wanafanya ile jilsa yao na kikao chao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Si kwa ajili ya malengo mengine ya kidunia. Akaeleza kwamba ile amali yao njema ya kikao kile cha khairi cha ilmu wanakifanya kwa ajili ya Allah, na maana wana ikhlasi ndani yake. Na akaeleza kwamba ikhlas ni jambo la muhimu sana, mtu kuwa ni mukhlisan lillah kwenye matendo yake yote ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ndio kitu ambacho kinachotazama kwenye amali ya mja. Ina maana amali ikosa ikhlas, kubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kukubalika. Na kama alivyopiga mfano mtu ambaye amekosa ikhlas ni kama vile mtu ambaye anabeba au punda anayebeba udongo kwenye mgongo wake hawezi kustafidi chochote. Kwa hivyo kama mtu amekosa ikhlas ni kana kwamba umejibebesha mzigo wa mchanga kwenye mgongo wako, huwezi kupata faida. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na ikhlas kwenye matendo yako. Kama ni ilmu wajifunza kwa ajili ya Allah, kama alivyogusia mwanzo kwamba hudhuria mahala popote pale kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya malengo ya kidunia. Kama alivyotaja kuna baadhi ya watu aweza kuhudhuria kwenye moja ya masajidi kwa ajili ya nini? Kuna darsa pale, lakini anahudhuria kwa ajili ya lengo fulani la kibiashara, au ima kuna mtu fulani labda akihudhuria pale kutakuwa na muamala mzuri wa kibiashara. Hii si sawa, takuwa haujahudhuria kwa ajili ya Allah. Hudhuria kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaeleza kwamba zingatia pale katika sehemu ya aya yuriduna wajha, yani wanataka nini? Hali ya kuwa wao ni wenye kusudio lao ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala si lengo lingine. Kadhalika Allah akaelezea wala ta'adu aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, usije ukayapondosha macho yako kwa watazama watu kwanza kutamani mapambo ya maisha ya dunia, kwa sababu ukiwa na malengo kama hayo huwezi kufanikiwa. Kwa hivyo kama ni ilmu, kuhudhuria kwenye majalis za khairi, itakase nia yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndo utapata faida.
وأخيرا من الأمور التي تعين على حضور مجالس الذكر والعلم مجاهدة النفس، أن يجاهد الإنسان نفسه، بحاجة إلى مجاهدة، والذي يجاهد نفسه يجد خيرا، والذي يستجيب لهواه ولا يهتم ولا يبالي يضيع كثير من أمور الخير على نفسه. ولهذا استخدم كلمة كما استخدمها ذلك التركي، كلمة كأني أكلت. قالوا بنى مسجدا ضخما في تركيا اسم هذا المسجد كأني أكلت.
Ni akaltu.
كأني أكلت. ما قصته؟ قصته أن هذا التركي كان يمر دائما، عنده عمل، فكان يمر على محل حلوى يبيع الحلاوة، قال ورائحتها شهية، لكن يحتاج مبلغ، فكان كلما مر وشم الرائحة قال كأني أكلت ومشى. وهكذا على مر السنين. والذي كان يدفعها للحلاوة كان يضعها في صندوق، يضع قيمة الحلاوة في صندوق ويقول لبطنه كأني أكلت. واستمر على الحال هذا حتى جمع مبلغا بنى به مسجدا، فسموا هذا المسجد كأني أكلت، وموجود إلى الآن. صار الناس إذا أتوا إلى هذا المسجد يذكرون الهمة العالية، يذكرون الهمة التي عند هذا الرجل، كيف حارب شهية نفسه من أجل المعالي وحقق مسجدا. الآن إذا في شيء يشغلك قل كأني فعلته، وإذا في طعام يشغلك عن الخير أو عن، قل كأني أكلت، كأني شربت. وإذا في عمل مهم معك وهناك رحلة قل كأني إيش؟ كأني ذهبت وأكلت لحم وهذا ورجعت. فإنها مفيدة، جربوها جزاكم الله خير. وهذه حكمة، حكمة، إذا في حاجة وما قل كأني فعلت خلاص امشي. بذلك إذا حارب الإنسان الشهوات ولم يستجب للملذات حقق أشياء. أما كلما اشتهيت اشتريت ما في فائدة. كلما اشتهيت اشتريت، كلما تريد فعلت، لا، احرص على ما ينفعك. والحياة بالتجارب وضبط النفس والمعالي، ليس بالسهل أن الإنسان لابد من جهاده. تفضل، جزاك الله خير.
Sehemu nyingine anaongezea miongoni mwa vitu ambavyo vitamsaidia mtu aweze kuhudhuria kwenye vikao hivi vya kheri ya kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu atengeneze mazingira ya kupambana na nafsi yake, uweze kuidhibiti nafsi, ufanye mujahada kisawasawa na uidhibiti nafsi yako kisawasawa ili uweze kuhudhuria kwenye vikao vya ilmu, sababu kama hujatoa jitihada ya kuibana nafsi hautaweza kufanikiwa kwenye swala zima la kuhudhuria kwenye vikao kama hivi. Kwa hivyo inahitajia nini? Utoe jitihada ya hali ya juu na mujahada wa hali ya juu kwa kupambana na nafsi yako na uidhibiti kisawasawa, ili uweze kuwa ni mtu ambaye wahudhuria kwenye vikao kama hivi. Na akatoa mfano kwenye tukio ambalo ni mfano kwetu sisi juu ya swala zima la kupambana na nafsi. Kama alivyoelezea kwamba kuna Mturuki mmoja kwamba yeye amejenga msikiti mkubwa kule kwao Uturuki, jenga msikiti mkubwa, na ule msikiti umeitwa jina Kaani Akaltu, yani umeitwa kwa jina hili. Na ilipofuatiliwa historia ya kuitwa huu msikiti kwa jina hili, ikapatikana historia ya huyo bwana Mturuki mmoja alikuwa na kawaida ya kupenda kula halwa, na alikuwa anapenda kupitia sana kila halwa kwenye ile sehemu mara kwa mara. Lakini ikafika mahala akawa ni mwenye kuamua kuibana nafsi yake ili afanye jambo ambalo la muhimu, jambo ambalo la kuhimidiwa. Akawa kila akipita sehemu ya halwa anasema kwamba kaani akaltu, anasema kana kwamba mimi nimeshakula halwa. Na ile hela ambayo alikuwa aitumie kununua halwa ametengeneza kibobo, akawa anaidumbukiza pale kila mara anapopitia, kila akipitia anasema kaani akaltu, alafu ile pesa anaipeleka anaenda kuhifadhi kwenye kibobo au mahala fulani. Akafanya hivyo muda mrefu, mpaka ikafika mahala akakusanya pesa nyingi, kawa ni sababu ya kujenga msikiti. Ndio ikawa sababu ya kuitwa ule msikiti kaani akaltu. Kwa hivyo akaeleza kwamba angalia, huyu bwana amepambana na nini? Na yale matashi ya nafsi yake, akawa ni mwenye kuyadhibiti mpaka ikafika mahala akafanya nini? Jambo ambalo la kheri la kujenga msikiti. Kwa hivyo kila mmoja kama akichukua hima ya namna hii na mazingira kama ya namna hii ya kupambana na nafsi yake, utaona utaweza kufanikiwa. Na hivyo akapiga mifano mbalimbali. Kama unaona kwamba labda kuna chakula fulani kinakuchelewesha na kikao kama hichi, tengeneza tu mazingira ya kusema mimi kana kwamba nimeshakula hicho chakula. Au kuna kinywaji fulani kinakuweka mbali na kikao kama hichi, sema kwamba tayari nimeshakunywa. Tengeneza mazingira tu kama haya ya kuibana nafsi yako, utaona itafika wakati utahakiki mambo mengi ya kheri kwa kuwa na msimamo kama huu wa kuidhibiti nafsi, kwa sababu nafsi ukiiachia na ukiendekeza itakuvurugia mambo yako mengi. Kwa hivyo kuwa makini uidhibiti nafsi na upambane naye kisawasawa.
إذن كأني أكلت، هذه استخدمها في أمور الدنيا ليس في أمور الآخرة. قال له صلي، قال كأني صليت. لا، هذه في أمور الدنيا. لأن واحد قال يلا نذهب دار السلام، نتمشى، نذهب زنجبار ونأخذ جولة وكذا، قل له إيش؟
أني ذهبت.
كأني ذهبت وسافرت وأكلت وتمشيت بالقارب ورجعت. هو نفسه، ذاك الذي ذهب ورجع تعبان ويذكر ضيع ألوف، خسر ألوف، مسكين وحزين ليش انقطعته. قل كأني ذهب، صحيح، لو قلت له كأني ذهبت، قال لا، قل له كأني ذهبت وارتحت وتمشيت وركبت واصطدت وأهلنا صيد وأكلنا، كأني فعلت، الحمد لله. ثم أما بعد إيش يعني؟ ما في حاجة إلا خسارة.
يلا نذهب، قل له كأني ذهبت. لكن في أمور الآخرة ما فيش كأني. افعل، اجتهد، قول فعل. نعم، هذه كأني حق الدنيا. في أمور الذي يعرض عليك أمور من أمور الدنيا، تمشيات، أكلات، ذهبات وكذا، قل له كأني، ولا بشنو صحيح. وهو فعل وذهب ورجع نفسه، ما في شيء. تفضل.
Anasema kwamba maneno haya ambayo tumeyazungumza hivi punde, kusema kaanni akaltu au kaanni faaltu, sio kayatumia kwenye upande wa mambo ya akhira, sivyo hivyo, utakuwa umekosea sana. Haya maneno ambayo tumeyatoa ni kwa upande wa mambo ya dunia, sio kaambiwa kwamba twende tukaswali akasema bwana kana kwamba mimi nishaswali. Hii sio sawa hata kidogo, wala ikubaliki. Mambo ya akhira lazima ufanye, kama ni swala, mambo yote ya sheria lazima uyafuate. Na hii ambayo tumezungumza, ambayo unaweza ukasema kwamba kana kwamba nishafanya hilo jambo, ni mambo ya dunia. Mfano labda mtu amekwambia twende tukafanya matembezi mahala fulani, twende Dar es Salaam, twende Zanzibar, twende baharini.
ربما يركب طائرة مثلا، يركب طائرة من هنا إلى دار السلام، كم الطائرة؟ أوه، يعني شوف على جنان، يعني 100 دولار فما فوق، 100 دولار ستزوج بها واحد، تحصن فرجه. نعم، فهو رايح يركب بس، يوصل بس، ثم أما بعد إيش هذه التكلفة؟ إيش هذا التعب هذا؟ إيش هذا التفكير هذا؟ ماذا يعني، ماذا من وراء؟ ويا ليت يرتاح، لابد من هنا يركب إلى المطار، صح؟ هذا غير، لابد يركب إلى المطار. قال وإذا وصل المطار لابد من المطار ذاك يركب إلى المكان. لا، لابد الإنسان يكون يفكر، يعني تركب بهذه، إيش هذا؟ هذا يعني العقول هذه. سأبقى مريض أسبوع. تدفعها هكذا، تعد له هذا المبلغ كله، وكل اللي سافر الصباح واللي سافر بالطائرة كلهم إيش؟ كلهم وصلوا، كلهم وصلوا. لك وصل ب35 ولا وصل ب200 وزيادة، 200,000، يعني بيع شراء. وخوف، وخوف أيضا يأتي خوف، إذا بدأت ترتعش قليلا يخاف. الشاهد من هذا الإنسان ينتبه. إذا عندك شيء قل كأني ركبت، قل كأني ركبت الطائرة، خلاص صح ماشي. إلى هنا، سبحانك وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Anaeleza kwamba
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله